Hakika tumerejea tena hapa kwa utukufu wa Mungu kwa ajili ya kuendelea kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Sunbella. Karibu sana.
Asante sana Jimmy.
Habari ya kwako?
Tunamshukuru Mungu. Mungu amekuwa ni mwema, ametupa tena siku nyingine ya kuweza kuendelea pale ambapo tumeishia. Ninaamini mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia unabarikiwa sana kwa ripoti ambazo tumezipata kama Jimmy ambavyo umesema.
Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu na kwetu sisi inakuwa ni baraka sana. Na leo ningependa tuendelee ndani zaidi.
Karibu.
Asante. Leo ningependa tuendelee na somo letu kutoka kwenye kitabu cha Marko mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Marko mlango wa 11 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hata alipokaribia Yerusalemu, hapo anamzungumzia Yesu, anasema hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kitakachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza. Nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakamtandikia mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Leo nataka nifundishe kitu kizuri sana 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 kuhusiana na hii habari. Najua mpenzi mtazamaji utakuwa umeshawahi kuisikia, umeshawahi kusoma, na ni mistari ambayo imehubiriwa sana. Lakini leo nataka tuiangalie pia kwa jicho jingine la kiualimu, lakini tupate ufunuo ambao utaweza kutusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukisoma hii mistari utagundua Yesu alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake waende kumfungua yule punda, Yesu alisema mtaenda kijiji kinachowakabili. Kwa hiyo kulikuwa kuna distance kati ya Yesu alipokuwepo na yule mwanapunda alipokuwepo. Na pamoja na kwamba kulikuwa kuna distance, lakini pia Yesu yeye mwenyewe hakwenda kumfungua yule mwanapunda. Yesu angeweza kwenda yeye mwenyewe au angeenda na wanafunzi kumfungua mwanapunda.
Sawa.
Lakini kuna kitu ambacho Yesu alikifanya. Yesu akabaki alipokuwepo, afu akamwambia enendeni kijiji kinachowakabili. Mkifika kwenye hicho kijiji mtamkuta mwanapunda, mumfungue. Sasa hiyo distance ambayo ilikuwepo kati ya Yesu na yule punda aliyekuwa amefungwa ilikuwa covered na disciples wawili, na wanafunzi wake wawili. Maana katika wanafunzi 10 alichagua wanafunzi wawili. Kwa umbali kati ya Yesu na punda aliyefungwa ilitakiwa wasimame watumishi wa Mungu ambao wataua ile distance. Si unanielewa Jimmy? Kwa hiyo utaona Yesu kama Yesu alikuwepo, punda aliyefungwa alikuwepo, lakini pamoja na Yesu kuwepo bado punda aliendelea kufungwa.
Nakuelewa vizuri. Alikuwepo.
Pamoja na Yesu kujua kwamba punda amefungwa, Yesu hakuwa tayari kwenda kumfungua punda, ila aliamua kuchagua watu watakaoenda kumfungua yule punda. Kwa hiyo kuna watu waliokuwa wanakava ile distance kati ya Yesu na mwanapunda. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa unapitia tatizo, unaweza ukawa kwenye kifungo. Ukijifungia ndani useme mimi ninamsubiri tu Yesu, mimi ninamsubiri tu Yesu, Yesu ndo atakayenisaidia. Hapana. Yesu kuna watu anaowatumia kuweza kukufikia wewe. Kuna watu ambao wamekaa katikati ya Yesu na wewe, ambao hao wanaitwa watumishi wa Mungu. Lakini kuna kitu kizuri sana hapa ambacho nataka tukiangalie. Katika watumishi, katika wanafunzi wa Yesu 12, Aliwachagua wanafunzi wawili tu kwa ajili ya kazi ya kumfungua punda.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kuna wanafunzi wengine 10 walikuwepo, lakini waliendelea kufanya shughuli zingine. Lakini kuna wanafunzi wawili walikuwa anointed na wakapewa assignment. Kazi yao wao ni kwenda kumfungua punda.
Fungua punda.
Kuna wanafunzi 10 wa Yesu walibaki na Yesu.
Mhm. Mhm.
Nataka niongee kitu kizuri sana hapa.
Mhm.
Katika mfumo wa Injili kuna wanafunzi au kuna watumishi wa Mungu ambao wana assignment kwa ajili ya kufungua watu, lakini kuna wengine ambao wana assignment zingine.
Okay.
Kwa mfano, kuna Musa.
Okay. Okay.
Kazi ya Musa ilikuwa ni kuwatoa watu kutoka kwa Farao utumwani, lakini si kuwaingiza Kanaani.
Mhm.
Musa aliwatoa kwenye kifungo cha Farao, lakini alipowatoa ilibidi awepo Joshua ambaye atawaingiza kwenye nchi ya maziwa na asali.
Mhm. Ya maziwa na asali.
Ukimdharau Musa, Joshua huna kazi.
Eh?
Kwa sababu Joshua unamtegemea Musa akutolee watu kwa Farao, akishawaleta uwachukue wewe uwaingize kwenye Kanaani yako.
Waingize kwenye Kanaani hao.
Sasa tunapokuwa tukizungumza kwa habari ya mambo ya ulimwengu wa roho na nguvu za giza, kuwa na uhakika kabisa kuna watumishi ambao wako anointed kwenye hilo eneo. Unajua last week Sasari alisema kwamba tusema watafute watumishi wa Mungu.
Mm, mm.
Sasari akasema itakuwaje kama watumishi wenyewe waseba?
Mm.
Manake nini? Manake kuna watumishi wengi lakini tumepewa injili tofauti.
Mhm.
Ukiangalia mwanzoni kaja mzee wa neema, sawa, kahubiri injili ya neema.
Mm, mm, mm.
Ametoka amekuja Dr. Eli, ni mtumishi wa Mungu, kapeleka neno ambalo Mungu kaweka ndani yake.
Mm. Mm.
Lakini mimi nina sehemu yangu nyingine na kazi yangu mimi ndio hiyo ya kuwatoa, kutoa makorokoro ndani ya watu.
Mhm. Mhm.
That's my joy.
Mm, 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 mm.
Umeelewa? Sasa katika wale disciple 10 waliobaki walikuwa wanafanya vitu vingine ambavyo vilikuwa sawa sawa kwenye huduma ya Yesu.
Mhm.
Lakini kuna hawa wawili walitumwa wakaambiwa waende mpaka kwenye kijiji kinachowakabili.
Mm.
Sasa kuna kitu hapa nataka kuongelea. Yule mwanapunda alikuwa amefungwa kwenye geti la kuingia kwenye hicho kijiji.
Mhm.
Zamani ilikuwa kila mji au kijiji ilikuwa inatengenezewa kama fence, kama geti.
Mm, mm.
Hapo ndo wanakaa watoza ushuru, na mara nyingine waombaomba ndo wanajilocate kwenye hayo maeneo kwa ajili ya kuomba. Ni sehemu ambapo ni busy sana.
Mhm.
Lakini pia Biblia inasema hapo ambapo yule mwanapunda alifungwa palikuwa ni njia kuu. Kwa mfano kwa sasa hivi tungesema Morogoro Road ukiwa unaingia Dar es Salaam. Sasa sijui Dar es Salaam inaanzia wapi ukiwa unaingia Morogoro Road, lakini pale pale ambapo Dar es Salaam inaanzia ndo kuna geti pale.
Inaanzia. Mhm.
Alafu huyo punda ndo kafungwa pale.
Ndio yuko pale.
Kwa hiyo yule punda alipokuwa amefungwa alikuwa anawaona punda wenzake wakiingia kwenye kijiji na kutoka.
Mm.
Alikuwa anaona watu wakipita na kwenda.
Mm. Mm.
Alikuwa anaona movement zinazofanyika.
Mm.
Lakini pamoja na kwamba yuko pale, alikuwa anashindwa yeye kufanya vile anavyoona wenzake wanafanya.
Mhm. Mm.
Na Biblia inasema alikuwa ni mwanapunda, maanake yule mwanapunda ni punda mdogo.
Mhm.
Na Biblia haituelezi kama mama yake alikuwepo pale.
Mhm.
Yamkini aliyekuwa amefungwa ni mwanapunda, lakini mama zake, ndugu zake wote wanapita, wanaenda na kurudi.
Mhm. Mm.
Lakini yeye amekaa kwenye lile geti, anaona kila kinachotokea. Kwa hiyo anaweza kaona jamii yake ya punda inaenda na kurudi.
Mhm. Na kurudi.
Unajua hakuna kitu kigumu kwenye maisha kama ukaona wenzako wanaenda. Ukiangalia gym unakuta hawa ni schoolmate wako walikuwa. Mlipiga michakato pamoja, lakini kwenye maisha wenyewe wanaenda, wewe umebaki pale pale.
Wewe umebaki pale pale.
Hakuna kitu kinatesa kwenye maisha kama hichi. Watu ambao mlikuwa nao mnapanga mipango, lakini unaona wenzako wanaenda, lakini wewe uko pale pale.
Wewe bado uko pale, uko pale pale.
Uko pale pale. Na ndicho kilichokuwa kinatokea kwa huyu punda. Alikuwa anaona movement zinafanyika, lakini yeye yuko pale pale.
Si yuko pale.
Hawezi kuchomoka pale alipokuwepo.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu alifungwa. Haikuwa hiari yake punda kukaa pale, lakini ni kwa sababu alikuwa amefungwa.
Mm.
Yesu akaamua kutuma hao disciples waende, na kitu ambacho walipewa ni kuhakikisha wanamfungua yule mwanapunda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanake nini? Wamtoe kwenye yale mazingira ya kustuck sehemu moja, ili naye aweze kuwa na movement.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mpenzi mtazamaji, ukijaribu kujiangalia kwenye maisha, jaribu kujiangalia ni sehemu gani ambayo umestaki kwa muda mrefu, na unawezekana ukawa very bright.
Mm.
Kuna watu ambao wanawafundisha wenzao, wenzao wanafaulu, wao wanafeli.
Mhm. Yeah.
Kuna watu ambao kazi yao wao ni kuwapa wenzao mawazo ya biashara, na unakuwa na uhakika kabisa kila nikitoa hili wazo akilichukua mtu anachomoka, lakini wewe umebakia tu pale pale siku zote, hauchomoki.
Mm. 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 Kwisha.
Na wakati mwingine umefanya bidii nyingi, umefanya bidii nyingi sana kuhakikisha unatoka kwenye hilo eneo, lakini bado hautoki.
Mm. Mm.
Tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Mm.
Series hii nataka tu nikutafakarishe, ujaribu kuangalia nyuma ya pazia, jaribu kuangalia kwa jicho la kiroho, yatafakari maisha yako, alafu yaangalie pia kwa jicho la kiroho.
Mhm. Mhm.
Kama umefanya vyote unavyotakiwa kuvifanya katika ulimwengu wa mwili na havijafanikiwa, jaribu pia kuangalia kwa jicho la kiroho. Yamkini hilo tatizo halihitaji ushauri, yamkini hilo tatizo halihitaji bidii, yamkini hilo tatizo linawahitaji wale disciple. Kwa sababu pamoja na ujanja wote wa punda hakuweza kuchomoka pale.
Mm. Mm.
Aliwahitaji watu wenye neno, maana Yesu ndo aliwatuma, aliwaanoint kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa alihitaji kukutana na watu wenye neno, na sio tu neno, wenye mafuta ya kuweza kumfungua kutoka pale alipokuwa amefungwa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukastaki muda mrefu, lakini isikupe shida, usikupe shida. Leo hii sisi kama Chomoza tumekuja mpaka nyumbani kwako, tuna neno la Bwana la kukunasua hapo ulipokaa muda mrefu.
Mhm. Hapo hapo. Pastor, asubuhi leo tulipokuwa tumeanza hapa, kuna kwenye Beyond the Border walikuwa wanamzungumzia Kirk Franklin ambaye yeye aliathirika kwa kutazama hizi pornography. Na tulipoongea hivi meseji nyingi sana zikaja hapa za wazazi, lakini sio wazazi. Sam akaja akatoa mfano akasema, Jimmy, hii haiko kwenye vijana tu ambao kazi yao ni kuangalia pornography, hii iko mpaka kwenye ndoa. Akatoa mfano mmoja hapa akasema kulikuwa kuna mtu alimwombea kuna hivi. Unavyozungumza kwamba kuna mtu yuko kwenye hicho kifungo, ninapata picha halisi ya kwamba kuna watu wako kwenye hilo tatizo. Ninatamani wakati unaendelea na somo hapa, wiki ijayo najua wanatazama, watachukua namba ya simu, nataka ukutane nao wasaidie. Najua ni wako wengi, lakini wataenda wapi?
Labda nikazie kidogo kabla sijarudi huku Jimmy. Ukiangalia hakuna mtu anaweza kutoka kwenye pornography kwa sababu bila kupata msaada wa Mungu, kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu kwa utashi wake tu mwenye akili timamu atakuwa tayari kurekodiwa akiwa vile. Lazima huyu mtu lazima awe possessed. Haiwezekani. Lazima wanaocheza hizo movie wawe possessed na spirit. Wakisha kuwa possessed wanacheza. Ukiwa unaangalia, imani huja kwa kusikia na pia imani huja kwa kuona. Ndio maana wakati mwingine unaona muujiza, imani yako inainuka. Kuna wakati mwingine unasikia neno la Mungu, imani yako inainuka. Unapoangalia kwa macho yako zile pornography, the same spirit ambazo ziko kule zinaingia ndani yako, na zikiingia ndani yako unakuwa mtumwa maisha yako yote. Kama unafikiri utakuwa unaangalia kwa sababu hujaoa, mpaka utakapokuja kuoa bado utaendelea kuangalia pornography, mpaka wale disciple wawili watakapokuja, mpaka utakapokutana na watu ambao watakuwa tayari kukutoa kwenye hicho kifungo. Maanake automatically unaweza ukasema najaribu, unaweza ukazima hata data, unaweza ukatoa data, lakini nakwambia utatoa data siku mbili, siku ya tatu, tena la mwezi.
Tanua bando tu.
Utajiwekea bando la mwezi, uta download hivyo vitu, utaweka kwa vificho, lakini hauwezi kuchomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio tena wakati unaanza ilikuwa ni hiari yako, lakini tayari kuna spirit ambazo zimekaa ndani.
Kuna waseba.
Hizi spirit, kuna waseba humo ndani. Kwa hiyo spirit zinahitaji kukutana na nguvu ya Mungu ili ziweze kukuachia.
Wakati mtumishi hapa anaendelea na somo hili zuri, wewe ambaye unatamani kutoka kwenye hicho kifungo, kuna namba ya simu ambayo umeiona hapo, utakutana naye yani uso kwa uso na mtumishi wa Mungu hapa. Na wewe ni kijana, najua kabisa umetazama, yani unajua kabisa sema huyu Uncle Jimmy anaongea, yani ananiongelea mimi.
Chukua hatua.
Tukiendelea kutokana na kile ambacho tumekianza, baada ya disciple kwenda wakamfungua yule punda, Yesu akawaambia mtakapowafungua kuna watu watawauliza, na wakiwauliza asema Bwana ana haja naye. Nilipokuwa nasoma hapa nikashangaa sana Jimmy. Hawa watu wakati punda kafungwa walikuwepo na hawasemi chochote, wanapita wanamwacha tu punda.
Wanapita tu.
Lakini punda anapoanza kufunguliwa, hawa wamekuja. Kuna watu wakati akae pale pale, kuna watu wakati huna kazi, kuna watu
Ni hayo punda kia pale pale.
Ah, okay.
wakati hauna kazi, they are there, wapo tu wamekaa kimya, una kabisa kabisa hawana shida.
Wapo. Unakaa nao kijiweni wako fresh.
Kipindi unaumwa wako tu wanakutia moyo, bwana vumilia, ndo mambo ya dunia. Lakini utakapoanza kuchukua hatua ukasema sasa ngoja nianze kwenda kwenye maombezi, wewe umeanza kuchanganyikiwa, umelogwa.
Umelogwa wewe.
Kwa nini? Wanatamani ukae pale pale. Ndio maana wanakwambia akili za kusikia changanya na zako, za kuambiwa changanya na za kwako.
Akili za kuambiwa.
Hawa watu walikuwepo toka kipindi cha Yesu. Walipoona punda anafunguliwa, na Yesu alijua, ndio maana akawaambia wanafunzi wake kabisa kwamba mtakapoanza tu kumfungua, kuna watu watakuja, kwa sababu hawa watu wenyewe hawajui uchungu wa kifungo, hawajui punda anacho experience. Kuna watu hawajui unacho ki-experience wewe.
Oh my God.
Kuna watu hawajui uchungu wa kukosa kwako kazi. Kuna watu hawajui uchungu wa kuumwa kwako. Kuna watu hawajui uchungu wa wewe kuwa na madeni. They are very fine. Lakini ukishaanza kumtafuta Mungu utasikia sasa ikachanganyikiwa.
Ana matatizo yule.
Ana matatizo. Siku hizi anasali masaa 24.
Umri umeenda.
Ana matatizo. Kwani hamna vitu vingine vya kufanya? Sasa Yesu akawaambia wakisema hivyo wajibuni jambo moja. Waambie Bwana ana haja naye.
Aya.
Na kweli walipofika wakaanza tu kumfungua yule punda. Wanamfungua tu yule punda, jamaa wakaja. Walipokuja wakamwambia, na walipo question wakajibu wakasema Bwana ana haja naye. Sasa ona kitu kilichotokea. Baada tu ya punda kufunguliwa, punda alikuwa kwenye kijiji. Alipofunguliwa akaletwa kwa Yesu. Alipoletwa kwa Yesu, Yesu wakamtandikia vifaa juu yake, nguo, alafu Yesu akampanda punda. Yesu hakuingia naye kijijini, Yesu aliingia naye Yerusalemu. Kwa punda before deliverance alikuwa yuko kijijini, after deliverance anaingia town. Kwa hiyo ni transformation kutoka kwenye kijiji mpaka kwenye mji. Kwa sababu ya muda nashindwa kuelezea mazingira ya kijiji na mazingira ya mji, lakini utaona within that short time kuna transformation ilishaanza kufanyika. Kuna kitu kilianza kubadilika kwenye maisha ya punda. By that time Biblia inaandikwa, tulikuwa inaandikwa kama punda. Leo hii sizungumzi na punda, ninazungumza na wewe mtazamaji.
Ndio.
Kuna vitu vitafanyika endapo transformation ya deliverance itafanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo uwe tayari kulisikia neno la Mungu na kuwa tayari kutoka kwenye hilo eneo ambalo umefungwa.
Mimi natamani achukue hatua hii. Ninaamini kuna watu wana vifungo vingi, Sam pamoja na Sunbella. Naomba achukue hatua ya kuandika hiyo namba ya simu ambayo anaiona hapo kwenye skrini yako. Hebu iandike hiyo namba, alafu chukua hatua ya kumtafuta mtumishi wa Mungu Sunbella ili aweze kukuondoa kwenye hicho kifungo ambacho unapitia. Nasikia kuna semina hapa.
Yes, tuna ibada kila mwisho wa mwezi, tunakuwa tuna ibada maalum ambayo inajumuisha wanawake wengi sana. Jimmy, unafahamu mke wako amekuwa ni mmoja kati ya watu wanaohudhuria sana.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Itafanyika kuanzia leo saa 9, ataiongeza mtumishi wa Mungu Amoke. Kwa hiyo tangazo litapita hapo, utaliangalia. Karibu sana jioni, kuna parking, kuna ulinzi na kila kitu. Kwa hakikisha unafika, ni Sinza Mori, karibu na ofisi za TAMWA, kuanzia saa 8:30 mpaka saa 11.
Siku za kawaida hapa unaonana na mtu mmoja mmoja?
Hiyo namba inayopita ni namba ya ofisi. Unapiga kwenye hiyo namba, utaongea na secretary, atakusetia appointment. Watu ni wengi sana, huwezi kudili na watu 80 kwa siku.
Huwezi.
Kwa hiyo atakutajia appointment, kwa hiyo utakuja kwenye usiku.
Aha, namba ni hiyo hapo naiona.
Yes, hiyo namba ndio inayopita hiyo. Kwa hiyo atakupa appointment, utakuja, tutaongea, tutajua kama unahitaji maombi, Mungu atakusaidia.
Kumbe ni njia rahisi tu hiyo, lazima sio kama wanasema wanachaji $100.
Njia rahisi na ni bure. Ni bure, ni bure, ni bure kabisa.
Ni bure.
Sisi huduma tunafanya bure, tumepewa bure, tunatoa bure.
Do.
Kwa hiyo huwezi kukutana na kitu kama hicho.
Okay. Haya, tunakushukuru sana kwa kutazama Chomoza ya Clouds TV. Naamini Mungu amekubariki sana.
Tuie razi, tumesema Sam atakuja kusoma tu jumbe chache hapa, lakini baadaye tutakuja kukuhaga hapa kwa sababu tunakupenda sana, wewe ni wa thamani sana. Endelea kuwa na sisi, endelea kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza ya Clouds TV, lakini pia endelea kulike page yetu ni Chomoza ya Clouds TV. Mungu akubariki sana. Tutarudi hapa punde na swali la sasa.
Subiri. Ukirudi pasta wiki ijayo, mimi sina ugomvi na punda, sina ugomvi na kijiji, sina ugomvi na yoyote.
Mm.
Ugomvi wangu ambao mimi uje hapa uje kunielezea vizuri. Kwa nini wale 10 wa sasa, sijui hapo tunaelewa,
Mm.
Wale wanafunzi 10.
walikuwa wako na Yesu vizuri tu. Sasa kuwaleta leo, unajua sio wote wamekuwa assigned kwenda kufungua.
Mm. Nakuelewa. Mm-hmm.
Ugomvi wetu sisi huko kwa wale ambao hawakutumwa kwenda kule kijijini. Wanapoona wenzao wanafanya kazi kule ya kijijini waliotumwa na Yesu, wao ndo tunagombana nao sana sasa.
Vita iko ndani.
Iko ndani sasa wale 10 wa sasa wale na wale 2 wa siku hizi.
Mm.
Ugomvi wetu sisi huko kwenye punda.
Mm.
Sisi tu hapa yule hamna kitu. Yule katumwa alilipika kwenye ilikuwa vipi sasa? Aliyetuma sio hatukujituma, ila kuna kama ni swala kulalamika, nadhani sehemu sahihi ni kwa aliyewatuma, ndo tukawashtaki kule.
Mm. Kwa aliyewatuma.
Sasa uje kunielezea kwa nini siku hii ya leo mtu asiridhike na assignment aliyopewa, kwamba punda hata akitolewa kule sasa atakuja tu hapa, mimi nitampamba pamba yule punda.
Mm. Mm.
Uje kunielezea kwa nini hawa 12 hawa ndo sarakasi siku hizi za kizazi cha kuanzia.
Kwa sababu pia hata waliomwekea punda nguo hawakuwa wale wawili.
Ndio hiyo nasema sasa, kwa nini wa mind kwamba sisi tumetumwa kwenda kumleta punda? Kwa hiyo kama punda tumemleta hapa, wewe furahia kwamba bana Sunbella amefanya kwa sehemu yake, ameenda kumfungua punda, punda ulikama hii, mimi nitambeba na nguo nini, tutaenda naye Yerusalemu, tunaenda wote. Kwa nini leo watu wana mind sana mimi ninapokuwa nimetumwa assignment yangu?
Vita kwa wale wawili.
Vita kwa wale wawili.
Ambia hapo tu yani.
Sawa. Basi mtumishi wa Mungu Sunbella atakuja kuifafanua vizuri wiki ijayo. Simama hapo hapo, kaa hapo hapo ulipo. Hii ni Chomoza ya Clouds TV.
Ni ibada ya pili maalum ya wanawake toka mwaka 2018 uanze. Mwanamke, dada, mama, usikose Jumapili hii tarehe 25 mwezi huu wa pili kwenye ibada hii itakayofanyika huduma ya Reality of Christ iliyopo Sinza Mori mkabala na ofisi za TAMWA kuanzia saa 8 mchana. Ibada hii itaongozwa na Mwalimu Amoki Abraham Mkonoki.
Wanawake waombolezaji, wanawake waombolezaji, wanawake waombolezaji, ratatatatata. Umeumbwa ili ndani yako usukume vitu. Naona wakiwa saba. Father, show me those people. Show me those people right now, right now, right now, right now. Yes, right now. Yes, right now.
Mwanamke akifunguliwa, familia imefunguliwa.
The walk of a believer is not by